Wakaona ya kwamba Jericho ulikuwa ni mji mzuri sana, na Biblia inasema ya kwamba wao wakaangalia wakaona ya kwamba ingawa ulikuwa ni mji mzuri na mji ambao watu wangeutaka, waliangalia wakaona maji ya mahali pale ilifanya hata wadada mahali pale kuwa na miscarriage, alafu wakafanya maji ya mahali pale ikafanya mchanga kuwa unproductive. Na kwa hivyo tunaweza tukasema ya kwamba Jericho mzima yao pamoja na familia, mshanga pamoja na mashamba yao, the place was unproductive. Na ile sababu kubwa ni kwamba maji, ule mto ambao walikuwa wanaitumia, maji ya mahali pale ilikuwa ni maji mabaya. Na neno la Bwana linasema ya kwamba wazee wa mji ndio waliweza wakaenda kwa Elisha, wakamwambia Elisha, "We realize and we see the double portion of anointing ambayo ilikuwa na Elijah, your master, is upon your life. Wewe uko na anointing maradufu ile ilikuwa na Elijah, na kwa hivyo tumekukujia kama wazee wa mji wa Jericho." Na wakamwambia ya kwamba Elisha, mahali hapa, look at our city, it is well situated. Look at our towns, look at our town here, our city, it is a pleasant place for anybody to dwell in it. Lakini wakasema ya kwamba lakini maji ya mahali hapa inafanya kuwe na miscarriage, inafanya kuwe na mapooza, inafanya kuwa the land kuwa unproductive. Na kwa hivyo wakasema ya kwamba tafadhali tusaidie. Labda ninaongea na mtu ambaye umeangalia kwenu ni mahali pazuri, mumezaliwa vizuri sana, watu wenu wote ni wazuri, mumesoma sana, lakini ukiangalia hakuna hata mmoja ambaye anafanya kuwe na headways ama ku make progress in your family. Labda ni hiyo tu kama ile ambayo ni ya Jericho. Walimwendea Elisha wakamuuliza, tutafanya nini? Elisha akawaambia ya kwamba enendeni muniletee bakuli mpya, mnunue bakuli mpya, mlipe gharama ya kununua bakuli mpya, muniletee mahali hapa mkiwa mumeiweka chumvi, halafu munionyeshe the source of this river. Na Biblia inasema ya kwamba wale wazee wakasema tutatii, because for many days, for many days and many years we have suffered. Na Biblia inasema ya kwamba wakaenda wakanunua bakuli mpya, wakaweka chumvi, wakamletea mtumishi wa Mungu Elisha, alafu wakampeleka to the source of the river. Alafu mahali pale akamwaga chumvi na akasema ya kwamba kutoka siku ya leo, kwa jina la Mungu mtakatifu wa Israeli, maji haya yote yakawe masafi. Na Biblia inasema kuanzia dakika hiyo mpaka saa hii ninawahubiria, huo mto ambao umepitia Jericho, maji yakawa matamu, wadada hawakutokwa na mimba tena, and the land became productive. Labda ndio Mungu amenileta mahali hapa ili nikaweze kuashiria neno juu ya familia yako, juu ya maisha yako ya kibinafsi ambayo for a long time you have been unproductive. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ambaye amenipaka mafuta ya kwamba kuanzia siku ya leo maisha yako yatakuwa productive in the name of Jesus Christ. Wewe ambao umetokwa na mimba kwa wakati mrefu, I pray there will be no miscarriage again in the mighty name of Jesus Christ. Nawe uliyeitwa tasa, Mungu akafungue maisha yako ukapate kufurahia kupata watoto katika jina la Yesu Kristo.